Bana, kwenye mishemishe zetu mjini za kutafuta maisha, watu wengi hatujajenga, sio? Watu tunaishi kwa nyumba za kupanga wengi, lakini hizi nyumba bana, una story kwamba nazo zinakuwa zina mambo yake. Kuna zingine watu wanasema hii nyumba ina riziki, nyingine haina riziki, lakini kwa nini hii iwe nayo hii isiwe nayo? Nasikia kuna mambo bwana, wenye nyumba zao kuna mambo huwa hivyo. Ehe, kwa hiyo wewe inakuwa ukitafuta hela alafu ukishalipa kodi pesa zingine zinazungukia kwa mwenye nyumba sijui. Inakuwa yani ukikaa ndani wewe hutakaa njaa wala hutakosa hela ya kodi. Lakini hamna kitu cha maana utafanya. Eti bwana Edric, hizi mambo zinakuwaga vipi hizi?
Yes. Inawezekana kwa sehemu kubwa. Kwa sababu gani? Mimi nishakuwa na mshikaji wangu ambaye alishawahi kumtokea hiyo issue kama hiyo. Yaani unaona. Sawa? Lakini vile vile yani niseme unaweza ukaona kwa mfano yule jamaa alishawishiwa na mshikaji wake. Alikuwa anakaa sehemu akaambia bwana wewe huko utoke usije huku tukae huku nini fresh. Yule mshikaji kaja akahamia kule, maanake ule mtaa ambao alikuwepo. Sasa alipohamia kule ndo akatafuta nyumba dalali kama kawaida, wakatafuta wakaiona ile nyumba. Ile nyumba ilikuwa inaonekana ilikuwa imekaa kama miezi kadhaa hivi haina wateja. Sasa pale ndo ikapata wateja ndo akakaa. Basi ndo akakaa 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 muda fulani ndo mambo yakabadilika.
Okay.
Mambo ya kazi, mambo ya kipato, nini, washikaji.
Yakabadilika kwa maana kazi imeharibika.
Yaani kazi imeharibika, contact na washikaji zako yani zinapungua.
Haziendi.
Unajua muda mwingine ukiwa na kazi ndo unaweza kukutana kumiti na washikaji wengi.
Ya ndio.
Basi kwa hiyo akakaa, anasema alikaa kwa kama mwaka na kitu. Ikifika muda wa kodi inapatikana. Lakini unaelewa? Sasa anasema kuna siku moja kuna mtu mmoja tu mtaani ambaye hata hawajazoeana. Yaani mtu ambaye yupo tu tunaona mtaani bana fresh fresh. Siku moja akamuita, mambo vipi, poa, shwari. Hawaongeagi. Siku hiyo akamwambia, hivi wewe ndo unakaa pale nyumba fulani? Okay. Mbona unaga kama vile umesononeka nini? Ikabidi afunguke. Yaani ghafla tu ikabidi afunguke. Akamwambia bwana mimi sielewi mambo yangu yamekuwa hivi tangu. Akamwambia sasa mtafute dalali wako. Mtafute dalali wako ongea naye. Akaenda akamtafuta yule dalali. Dalali alipomtafuta dalali akamwambia bwana mimi sikudanganya. Hii nyumba najua mambo yake yote yaliyomo, ndio maana watu wengi wanaikataa, lakini nilikuwa na shida na hela ningefanyaje?
Sasa basi bora ningemwambia ukweli tu.
Akamwambia sasa tafuta dalali, tunajua mla ni mla leo.
Ah, ise. Ndio. Kwa hiyo
Kwa hiyo ile nyumba manake ilikuwa ina yani kama unakuwa kama umefungwa. Maana hela unayopata inakuwa inaenda kwa si inaenda kule, si ni kitu gani, lakini kwamba mishe zako zinagoma.
okay. Kwa mzee.
Yaani inafika muda mishe zako zinagoma. Kuna mishe zinagoma na kuna ile kwamba unatafuta hela unaipata lakini huioni.
Mimi kuna nyumba fulani nishai kukaa mimi, hata sio moja ni mbili.
Yeah.
Nahisi kitu kama hicho.
Yeah.
Yaani kipindi ambacho ndo unaanza unapata kazi unaitegemea, huna majukumu mengi, huna hivyo, na hela unaoipata ukiona inakutosha vizuri tu, lakini hufanyi maendeleo yote wala huoni inaenda wapi.
Mtu akuulize kwamba bwana wewe umefanya nini mwaka huu? Hakuna.
Lakini kula unakula vipi, kodi yatu unalipa uko wapi, lakini huna cha muhimu unachofanya, huna cha maana ulichofanya, na ukijifikiria kwamba mbona mwanzo nilikuwa sipati hela lakini angalau vitu vinaenda, sasa hivi napata hela nzuri, alafu huoni inaenda wapi.
Vitu haviendi. Hauoni chochote. Ya, inatokea mara nyingi. Kwa sababu kwa mfano mimi kuna moja ambayo ndo nilikuwa nakaa ile, yule mzee ndo alikuwa ni mstaafu tena. Mstaafu wa kipindi cha nyuma huko. Kwa hiyo ilikuwa ikifika yani baada ya muda unaweza usiku unaamka unakuta watu wanazunguka, usiku wanazunguka juu juu juu. Ukiangalia unakuta sio vitu gani wanafanya, wanazunguka.
Waganga wa kienyeji.
Waganga muda mwingine unawaona serious. Sasa ukiwaona, kuna siku nikamuuliza, mzee wangu vipi? Hawa watu bwana, mimi hii ya mambo siyajui na akasema hamna, usijali kijana, mimi nalinda mali zangu. Yaani wewe hayakuhusu kabisa, mimi nalinda mali zangu.
Wala hayakudhuru.
Sasa kilichokuwa kinanifanya kwamba nisi complain sana wala kuna, kwa sababu yani hayanidhuru kwa namna yoyote.
Huoni shida yote yani.
Lakini pale sasa ndo mmoja, kuna mpangaji mwenzangu mmoja akaniambia akasema, kwa sababu sisi tulikuwa tumebaki watatu ambao tumekaa muda mrefu. Akasema sije kuwa kama ndo analinda mali zake na sisi tu ni mali zake.
Na nyinyi mpo ndani.
Una utoki upata kodi ya kuhama.
Na wewe ni moja ya kati ya mali zake.
Hata hiyo ipo. Na kuna ile unahangaika na dalali.
Hata aisee.
Mimi nishawahi kuhangaika na dalali mpaka dalali akanileta pale ninapotoka. Yaani si hapa ya nahangaika. Mpaka akamwambia kuna nimeambiwa kuna mpangaji anahama sehemu fulani.
Anataka kuhama hapo.
Twende nikuoneshe.
Ambaye ni wewe sasa.
Ambao tunakuja kwa sasa hapa mimi ndo nahama. Mimi ndo nahama hapa tajiri vipi? Kwa hiyo Muda unafika kwamba kwa macho ya nyama
huwezi kuona.
Huwezi kuona.
Bana, tuambie kwenye comments na wewe una experience yote kuhusiana na hili kwamba kuna nyumba ambayo unakaa mambo hayaendi, yanaharibika kila kitu, na ukija kufuatilia unaambiwa bwana ni kweli hapo kuna 1 2 3, na kuna nyumba ambayo ukikaa riziki mambo yapo yanaenda vizuri. Tuambie kwenye comments na wewe experience yako ikoje kwenye swala hili.